Vile vya kufanya. Haya, tafadhali upande ule wa bwana harusi, na waona ndio wale wameanza. Wanakuja kwa miondoko jameni. Wamependeza. Wamepiga suti. Wamepiga luku jameni. Aha. Mambo ni namna ile. Pole pole tu. Bila jasho. Wa. Asante sana. Watakapoingia hapa ndani tafadhali tunaomba tu tukaweze kusimama, tushangilie, tusherehekee pamoja na wao jameni. Haya, asante. Tunaendelea vizuri. Naona timu ile ya bwana harusi wanaingia vizuri. Mnaulizwa tafadhali, tunaopiga picha tusizibe wale ambao wamelipwa wafanye hiyo shughuli. Tukaweze kupeana space. Tukaweze kupeana space ili wale ambao wamelipwa wafanye hiyo shughuli wakaifanye vizuri, bila sababu ya kwamba kwa nini vitu vingine havikufanyika. Na mimi nawaona pale wanatembea vizuri, wanacheza kwa madoido. Mambo ni namna hiyo jameni. Haleluya! Haleluya! Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo jamani ama hatuna? Wapi shangwe na vigelegele? Ni namna hiyo jameni. Vijana wamependeza, vijana ni watanashati. Tunatumai siku moja kati ya wale wanaocheza basi siku moja pia wao watatuita ili tukaweze kusherehekea namna hiyo. Inapendeza jameni, inafurahisha. Kuvumilia kweli kuna baraka. Namna ile kabisa, bila fujo. Asanteni sana. Wacha tusimame basi tukaunganike pamoja nao jameni, tunaposherehekea siku hii muhimu, siku ya wawili wanaopendana wanapounganishwa mbele za Mungu jameni, wanapounganishwa mbele za Mungu jameni. Ni namna hiyo. Asante sana. Hebu tusimame jamani, wale ambao tumekaa tukaweze kusimama, tujumuike pamoja na bridal team hawa wanakuja jameni, wamependeza. Wananikumbusha hawa, wananikumbusha hawa, wananikumbusha. Lakini wacha tu nisiseme, wacha tu nisiseme. Tunaulizwa jameni, wale ambao tuko na simu tukaweze kupiga, lakini tusiwazibe wale cameramen ambao wameletwa kwa ajili ya kazi hiyo tu. Asante jameni. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele? Mambo ni namna hiyo jameni. Ukivumilia pia wewe siku yako itafika, nasi tutakuja kuwa pamoja nawe. Asante sana, wamependeza jameni, wamependeza, inafurahisha. Haya basi, kama wewe huna wivu utapiga vigelegele jameni. Kama huna wivu utapiga vigelegele, lakini kama una wivu utanyamaza, utanyamaza tu. Haya, asante sana. Mambo ni namna ile jameni, wamependeza, wamependeza. Kama wewe uko na wivu utakuwa huchezi. Kama wewe uko na wivu utakuwa huchezi, lakini kama uko na wivu utaenda sawa sawa na wale vijana vile wanavyotembea jamani. Wamependeza, wanaenda kwa madaha, wanacheza kwa madaha jamani. Vinapendeza, vinafurahisha. Naona cameramans wanafanya kazi yao fiti kabisa, wanafanya kazi yao sawa sawa kabisa. Inapendeza jamani. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Kina mama vigelegele basi. Aha. Ni namna hiyo tu.
Asante sana jameni. Kama wewe hujafurahishwa basi wewe una roho mbaya jameni. Namwona bwana harusi pale na msimamizi wake wamependeza jameni. Hiyo luku imeweza. Hiyo luku imeweza. Mimi nimeweka tiki na nikaweka 100% yani. Wamependeza jameni. Hiyo luku ni luku moja safi sana. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Simu nipe sadaka ya shangwe na vigelegele basi jameni. Mambo ni namna hiyo tu, namna hiyo tu, bila fujo, bila jasho, kwa raha zako. Ulisubiri mwenyewe na ukachagua mwenyewe jameni. Hadi siku imefika, tunakuona, tumefurahia, tunakuombea mema jameni. Asanteni sana. Mambo ni namna hiyo, mambo ni vile vile jameni. Tuwapigie shangwe, makofi na vigelegele wanapokaribia pale mahali watakapoketi. Jameni, inafurahisha, inapendeza mtu kuvumilia na hadi kutafuta na hadi kupata wake. Inapendeza jameni. Wapi shangwe na vigelegele? Asante sana. We. Wamependeza. Kusema kweli wamependeza. Mimi sina shaka, sina tashishi, maana luku imeweza, siku imeweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele vya bwana harusi? Haya basi, ile timu ya bibi harusi tunawasihi pia mkaweze kujitayarisha vile mmeleta request huku tukaweze kuingia. Tafadhali upande wa bibi harusi, upande wa bibi harusi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe na vigelegele vya bwana harusi? Basi tunauliza ule upande wa bibi harusi pia tukaweze kuzingatia wakati, tukaweze kupeana request yetu na tukaweze kuproceed mpaka hapa ndani. Tafadhalini.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asante sana. Ni namna ile jameni.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Akiwa wamependeza.
Sema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wanakuja kwa miondoko, wanakuja kwa madoido, akiwa wamependeza.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ndio hao basi
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa.
wanaingia vizuri.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Watakapoweza kuingia hapa ndani, tunaomba jameni tukaweze kujumuika pamoja nao.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Mambo ni namna hiyo jameni.
Hawakujua nina Mungu,
Wanakuja wale timu ya bibi harusi, wamependeza, wanameremeta, wamevaa fiti, wanakaa vipoa.
hawakujua nina Mungu. Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka, wakadhani nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume na matarajio yao.
Jameni, kuvumilia jameni kuna faraka zake. Kuvumilia jameni kuna furaha yake jameni. Mkiwaangalia hivi wale, vinatamanisha, vinatamanisha kabisa.
Mungu amenijibu mimi mwenzenu.
Asante sana.
Yale madeni yangu Bwana amenifutia, ile aibu yangu Bwana ameiondoa, kulalamika kwangu Bwana amekusikia. Yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekula kwao, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Bwana asifiwe.
Maombi yangu,
Haleluya.
mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wapi shangwe na vigelegele vya timu ya bibi harusi? Jameni, wanakuja wamependeza.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wanakuja wamependeza.
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa.
Rangi zimependeza kabisa.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Furahia yale machozi Bwana amefuta, silii tena, ninashangilia. Mateso yangu na dhiki yangu huyu Bwana ameniondolea.
Ndio wale basi jameni, wanakaribia, wameingia, wamependeza, wanacheza kwa madoido, akiwa anapendeza.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni mambo mazuri jameni, haki inapendeza, inafurahisha na ndio inatamanisha jameni
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
kuweza kuvumilia na hatimaye kufika siku kama hii ya leo, ambayo ni siku muhimu sana, wawili waliopendana, wawili waliochaguana na wakakubaliana ya kwamba wawe kitu kimoja.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ndio hao wanakaribia.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Naona pale timu ya bibi harusi wamefika karibu sasa.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tukaweze kusimama jameni, tukaweze kusimama jameni, ili tukajumuike pamoja nao tusherehekee.
Yani Mungu amejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu.
Ni namna hiyo jameni.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asante. Hebu
Yani Mungu amejibu maombi, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
ni namna hiyo tu jameni.
Mungu amejibu, amejibu Baba.
Wamependeza, wamependeza jameni. Wamepiga luku safi safi kabisa.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wamepiga luku safi kabisa. Mambo ni namna hiyo, ni namna hiyo jameni. Asanteni sana. Wale tunaopiga picha kwa simu, tunaomba tu tusiweze kuzuia wale cameramen ambao wamekuwa hired specifically wafanye hiyo kazi. Tukawape space. Asante sana. Mambo ni namna hiyo, mambo ni namna hiyo jameni. Mambo ni namna hiyo. Ehe.
Sasa nikicheka ninafurahia yale machozi Bwana amefuta,
Tunaendelea tu, tunaendelea vizuri. Asante sana. Asante sana. Harusi tunayo hatuna?
tena ninashangilia mateso yangu na dhiki yangu huyu Bwana ameniondolea.
Harusi tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele jameni? Watoto tunaopiga picha tafadhali tunaomba
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
tusiblock wale wapiga picha ambao
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
wameletwa specifically wafanye hiyo kazi.
Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asante.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Mambo ni namna hiyo jamani. Watu wamependeza, wameng'ara, wamepiga luku excess.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Haya basi. Mambo ni namna hiyo.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asanteni sana.
Yani Mungu amejibu maombi yangu, wanashangaa.
Imependeza jamani. Inafurahisha. Ehe. Mambo ni namna hiyo.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tunamsubiria bibi harusi, mgeni wetu wa heshima atakapowasili hapa ndani jamani, tukaweze kusimama na tukaweze kujumuika naye katika kusherehekea siku hii ya leo.
Mbingu zimejibu maombi yangu. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Yaani wewe kama bado umeketi, yani kama wewe bado huchezi, basi mimi naona uko na wivu sana wewe.
Yani Mungu amejibu maombi, wanashangaa.
Twende.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna ile tu. Haya. Jamani ni raha si raha. Yes, basi mgeni wetu wa heshima bibi harusi ako karibu kuingia katika kanisa hili ili akaweze kuunganishwa na ule wake waliochaguana na wakapendana. Tafadhali tunaomba watoto tukaweze kutulia na hiyo carpet tumwachie yule ambaye amefanya viwe hivi.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tumwachie yule mwenyewe ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kukanyaga hiyo carpet.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Bibi harusi jameni, ndio huyo, amependeza, amependeza, anafurahisha.
Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Naona veli yenyewe we si mchezo jameni.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Hebu tukaweze kusimama, tukaweze tu kusimama na tukaweze kujumuika na bibi harusi anapoingia katika kanisa hili.
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Watoto tafadhali, tunaulizwa jameni, tusiblock hiyo red carpet.
Hawakujua nina Mungu, hawakujua nina Mungu.
Haya, mambo ni namna ile jameni.
Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka, wakadhani nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume na matarajio yao.
Bibi harusi ndio yule, aki amependeza, amependeza, anameremeta, ana malkia mtoto huyu, aki amependeza.
Tusichoke jameni, tucheze kabisa.
Mungu amenijibu mimi mwenzenu.
Tucheze kwa furaha, tucheze kwa madoido. Maana ni siku ya furaha jameni. Mambo ni namna hiyo, ni namna ile tu.
Yale madeni yangu Bwana amenifutia, ile aibu yangu Bwana ameiondoa, kulalamika kwangu Bwana amekusikia.
Kwa raha zako, kwa raha zako bibi harusi jameni. Mgeni wetu wa heshima ndio huyo jameni, anaenda kuingia hapa kanisani ili wakaweze kuunganishwa rasmi siku hii ya leo.
Yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekula kwao, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Ile huzuni imebadilishwa, sasa ni kicheko, ninafurahia.
Basi ni namna ile jameni. Mgeni wetu wa heshima, bibi harusi ambaye ameifanya siku hii ya leo iwe vile ilivyo jameni.
Yale machozi Bwana amefuta, silii tena, ninashangilia.
Ndio yule tunamuona anaingia jameni, amependeza.
Mateso yangu na dhiki yangu, huyu Bwana ameniondolea.
Amependeza jameni. Wapi shangwe na vigelegele vya bibi harusi? Mambo namna ile. Amependeza mtoto.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ako fit, luku safi, veli yenyewe imeweza.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Hebu jamani tukaweze kusimama ili tukajumuike naye anapoingia hapa kanisani kwa ajili ya siku hii kubwa kabisa, siku hii ya leo.
Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna hiyo jameni. Inapendeza, imefurahisha.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Kama wewe uchezi basi una wivu.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Utaki wenzako mazuri.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna hiyo tu. Ni namna hiyo tu, pole pole, bila jasho.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Aha. Asante sana.
Yani Mungu amejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni kweli Mungu amejibu maombi.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Watu wanashangaa.
Mbingu zimejibu maombi, maombi yangu.
Wale walisema haiwezekani, ona leo imewezekana jamani. Na ndio mwanzo.
Zimejibu maombi yangu, Yani Mungu amejibu maombi, wanashangaa.
Hivi basi mkoko unaalika maua. Ndio mwanzo jameni. Mkoko unaalika maua. Siku iliyofana, siku iliyopendeza, furaha riboribo, siku ya kufunga ndoa, siku tuliyoisubiri kwa hamu na gamu.
Haleluya. Amejibu, amejibu, amejibu Baba, amejibu Baba.
Jameni, si tusimame jameni, tusimame tucheze pamoja na bibi harusi anapotembea kwa madoido, anapotembea kwa madaha. Si tumkaribishe jameni kwa shangwe na vigelegele basi. Acheni wivu, acheni uchoyo, uchoyo, uchoyo. Tuendelee namna ile. Upande ule wa studio tafadhali msiniangushe. Tunaendelea tu, tunaendelea. Aha.
Nilichoomba sasa
Tuko tunaendelea vile vizuri kabisa. Ehe. Ni namna ile jamani.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asi tukaweze kumkaribisha bibi harusi kwa shangwe, vifijo na nderemo.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wanashangaa kabisa.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ehe. Mbingu zimejibu maombi.
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa.
Aha. Ni namna ile tu.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna ile tu. Pole pole, bila jasho, bila fujo.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asanteni sana. Tafadhali tunaopiga
Haleluya.
picha, tusizibe wale cameramen ambao
Hawakujua nina Mungu,
wamekuwa hired wakaweze kufanya hiyo kazi. Ni mambo ni namna ile jameni.
hawakujua nina Mungu.
Mambo ni namna ile.
Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka, wakadhani nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume na matarajio yao.
Wazazi wa bibi harusi tunaomba mkae upande wa mkono wa kulia. Wazazi wa bibi harusi mtakaa upande wa mkono wa kulia, na wazazi wa bwana harusi mtakaa mkono wangu wa kushoto. Karibuni jameni.
Mungu amenijibu
Tumkaribishe bibi harusi kwa shangwe, vifijo na nderemo. Harusi tunayo hatuna?
Yale madeni yangu Bwana amenifutia,
Harusi tunayo hatuna? Hebu nipeni shangwe na vigelegele vya bibi harusi.
Bwana ameiondoa.
Ni namna ile tu, bila fujo, bila jasho.
Kulalamika kwangu Bwana amekusikia. Yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekula kwao.
Hakika mbingu zimefunguka na maombi yamejibiwa. Asanteni sana. Tumkaribishe bibi harusi kwa shangwe, vifijo na nderemo, na utingike kidogo tu, cheza tu.
Wanashangaa.
Kwa raha zako, kwa raha zako tu.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna hiyo tu, bila fujo. Twende.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Karibu bibi harusi.
Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Aha. Ni namna hiyo tu.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Ni namna hiyo tu. Hakika amependeza.
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa.
Mtoto ameng'ara. Veli yenyewe ni ile ya kishua.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Yaani luku safi kabisa. Asanteni sana. Asanteni sana.
Mbingu zimejibu maombi yangu,
Hebu tucheze kidogo kwa dakika moja. Nataka watu wacheze, nataka watu wacheze kwa furaha jamani.
mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tucheze. Twende. Aha. Hebu tucheze jamani, dakika moja tu. Dakika moja tu tukimkaribisha bibi harusi. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Hebu tucheze kidogo.
Ile huzuni imebadilishwa, sasa ni kicheko, ninafurahi.
Hivyo. Aha. Harusi tunayo hatuna?
Machozi Bwana amefuta.
Wapi shangwe na vigelegele? Asante, asante sana. Harusi tunayo hatuna? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapi shangwe na vigelegele?